Naam, labda kwa majina kwa faida ya watazamaji.
Mimi naitwa Daktari Majini Mkwamba, mtaalamu wa tiba asilia na mbadala.
Yeah.
Kazi yangu ni kuwanusuru wanadamu ambao ndoa zinavunjika kwa sababu ya majini. Majini wanawafanya wanakosa tendo la ndoa. Majini wanawafanya watu wanadai taraka usiku na mchana. Majini wanawafanya watu kuto kupata mimba au kuto kupata watoto. Hii ndiyo section yangu mimi, kuondoa majini ndani ya miili ya wanadamu ili ndoa zidumu na watu waweze kufanikiwa kupata watoto. Kama ndugu mtangazaji ulivyoona, umekuta hapa shughuli ni nzito sana.
Yeah.
Shughuli ni nzito sana ya kuwatoa majini, mpaka umemuona jini simba hapa, umemuona jini dume, jini nyika, lakini tulifanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nimewatoa wote na mpaka sasa hivi shughuli hii imekuwa tayari, majini wametoka katika miili ya hawa kina mama wote wako sawia kabisa.
Labda nikuulize kitu kimoja, kuna ile tabia kwamba wanatolewa majini lakini baada ya muda wanarudi.
Wow.
Labda kwa faida kitaalamu hilo swala unalizungumziaje?
Ni kweli taratibu za majini unapowatoa ndani ya miili ya wanadamu ni siku 90 au 120. Yaani namaanisha miezi 3 au 4. Kama hujawafanyia kinga zake za utaratibu wa kijini, wanarudi katika miili yao. Lakini mara nyingi sana mimi huwa nawatoa majini kisha nawafanyia kinga, hawarudi tena. Yani siku 14 anatumia dawa hizi ambazo kuna dawa ya kuogea, kujifusha na ya kupaka na mafuta. Baada ya kutumia dawa hizi ndio wanafuata utaratibu wa kuwakinga majini wasiweze kurudia tena.
Na labda hatua zipi kwa mtu ambaye labda alishapataga majini lakini amini jini anafuata kwenye mwili wa aina upi, kwamba kwa vitu fulani mtu akiwa na majini akitolewa basi vitu fulani asivifanye au vitu vipi aviepuke ili aepuke kupata tena majini?
Cha kwanza ni usafi. Cha kwanza ni usafi. Lazima mwanadamu uishi kwa usafi. Naposema usafi inamaanisha tohara. Mara nyingi sana uwe na tohara na udhu, basi majini watakuogopa, kwa sababu udhu, ukiwa na udhu na ukadumu na udhu katika mwili wako, hata nyoka akikugonga pale uchungu utaishia katika kidole alichogonga. Lakini kama mwili hauna tohara wala udhu, akikugonga dakika moja uchungu umetapakaa mwili mzima. Kwa hiyo ukishatolewa majini uwe unaishi na tohara na udhu, na kuna baadhi ya vitu tunavieleza, lakini hapa sekunde ama dakika ni chache sana, hatuwezi kuvieleza vyote ambavyo vinamsababisha mwanadamu kurudiwa na majini au kusogelewa.
Asalamu alaykum.
Salamu, kafahali.
Twaiba, kwa majina mzee wangu unaitwa nani?
Naitwa Fadhili Awazi.
Na mama alikuja na shida gani hapa mpaka saizi na kwa hatua ambayo umefikia labda kuna mafanikio yapi?
Ni kweli hapa bwana, mke wangu alikuja kwa homa ya mwili kumsumbua sana kupitia tumboni, alafu isitoshe yani upungua kasi sana mwili, nguvu, kazi yenyewe kufanya kwa kazi, kushindwa kufanya kazi za nguvu kupitia hizo homa zake zinitawala sana majini.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi ulivyomleta maendeleo yakoje?
Nashukuru anaendelea vizuri. Ni kweli na hata mimi mwenyewe nimeshuhudia kwa tukio ambalo lilopatikana, anaendelea vizuri.
Umetabika naye kwa muda gani labda mpaka sasa hizi umepata ahueni?
Huu mwaka karibu wa 4.
Na ulikuwa labda unaenda kwa wataalamu wengine au na ukawa matokeo yasiwe mazuri labda?
Sijaona kile ambacho kilichokuwa kinafanyika hapo huko, labda sehemu zingine zilizopita mafanikio kweli yalikuwa magumu, lakini hapa nashukuru na nimeshuhudia mimi mwenyewe. Kwa hiyo hali anaendelea vizuri.
Bana, hii ni Masasi One Online TV. Acha nihamie upande wa pili. Niko na shehe wangu hapa. Shehe, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Labda shehe wangu kwa majina na nani unaitwa?
Kwa majina naitwa Ismaili Almasi Hasara.
Bana, huyu ni Ismaili, jina la babangu mzazi. Kwa hiyo acha nipige naye story kama baba. Bana, babangu, mamangu aliletwa hapa kwa shida ipi na mpaka sasa hivi maendeleo yakoje?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu ambao amenipa upeo wa kufika hapa hospitali hii. Sijajua ni hospitali gani, sijaambiwa hivyo.
Yeah.
Hii inaitwa hospitali Soposela kwa Dr. Majini Mkwamba.
Amin.
Yeah.
Mama yako nimekuja nao hapa kwa maradhi yanayomsumbua, yaliyomsumbua tokea awali, inapata sasa hivi ni miaka hata 6.
Ndio.
Nimezunguka jinsi nilivyozunguka hospitali nyingi nimepita, lakini sijawahi kupata unafuu. Namshukuru Mwenyezi Mungu nilipofikia hapa kwa Dr. Mkwamba, namshukuru Mwenyezi Mungu sana, maendeleo ni mazuri.
Yeah. Maendeleo ni mazuri. Labda matarajio ya hapo awali au gharama ambazo umezitumia mpaka sasa hizi, muda ambao umeupoteza, labda kipi cha kuwashauri wengine ambao labda wake zao wanapitia changamoto kama hizi, kipi wakifanya?
Hilo natoa rai ili kwamba kwa wale ambao wanaosikia waliokuwa na maradhi kama haya, Basi nawaomba wafike kwa Dr. Mkwamba.
Yeah.
Kwa gharama zake ni nafuu sana.
Ndio.
Amin.
Bwana, hii ni Masasi One Online TV.
Asante sana. Mimi kusini na vituo vitatu.
Ndio.
Napatikana Mtwara mjini, napatikana Newala, napatikana Masasi. Kituo cha Mtwara mjini kiko karibu na stendi ya mabasi, na kituo cha Newala kiko Nangwanda Sekondari, shule ya wasichana.
Yeah.
Na kituo cha hapa Masasi mjini kiko nyuma ya soko Sokosela. Ukija hapa unanipata mimi Dr. Majini Mkwamba. Namba zangu za simu ni 0748 72 05 89 na 0752 38 83 29 na 0678 12 16 25. Usiendelee kuteseka kwa kukosa tendo la ndoa, usiendelee kuteseka kwa kukosa watoto. Mlete mkeo na wewe mwenyewe vile vile njoo tuwatoe majini, kwa sababu majini wako kwa watu wote, wako kwa wanaume, wako kwa wanawake. Njoo nikutoe majini ili uweze kuwa katika hali ya usalama, uishi kwa uzuri. Kwangu mimi ukifika tu uwanjani kwangu majini wanaanza kulalamika, kwa sababu mimi ni Majini Mkwamba. Kazi hii nilipewa nikiwa kijana mdogo sana kwa ajili ya kuwanusuru wanadamu wenzangu. Asante.